Mdhamini wetu wa Farafa Heroes Award kwa msimu wa pili, Zanzibar School of Health pamoja na Zanzibar Opportunity Institute ZOI. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu zangu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Naomba mridhie nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia tukakutana sote hapa tukiwa wazima wa afya. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha katika hafla hii ya kihistoria, hafla hii kubwa ambayo leo siku adhimu, siku ya Ijumaa, tunaenda kuweka historia ya kamati ya Farafa Heroes Award chini ya Farafa Sports Management. Anaenda kusaini mikataba ambayo itawawezesha kushikwa mkono katika msimu wa pili wa Farafa Heroes Award 2022-2023. Baada ya utambulisho huo, kama mnavyofahamu, msimu wa kwanza ulikuwa ni mwaka jana na tukio lilifana na watu wote Zanzibar nzima pamoja na Tanzania walifahamu nini Farafa Heroes Award wamekifanya kwa msimu ule. Huu ni msimu wa pili, msimu ambao unakuja na vitu vingi, replacement ya msimu uliopita na msimu huu utakuwa ni tofauti. Kwa hiyo msimu huu utakuwa ni bora zaidi ya msimu ambao uliopita.
Kwenye ubora mkubwa. Nadhani sote ni mashahidi, Zanzibar tumebahatika kuwa na wachezaji wengi wa michezo tofauti tofauti, lakini tukizungumzia mchezo pendwa duniani nadhani tunajua majina kama kina Abdi Kasim Babi, Sabri Ramadhan China, yakitajwa ni nini ambavyo wameweza kuvifanya kwenye soka. Kwa hiyo kupitia taasisi yetu ya Farafa Sport Development imeamua kuja na idea ya Farafa Heroes Award ambayo ni kwa ajili ya kuweza kuwapa value wanamichezo wetu wa Zanzibar. Tulianza rasmi mwaka jana, mwaka 21-22, ambapo tuliweza kutoa tunzo 6 kwa wanamichezo pamoja na vyeti 5 vya heshima kwa wanamichezo tofauti tofauti. Kama kumbukumbu zangu ziko sawasawa, baadhi ya washindi ilikuwa kwenye kipengele cha mchezaji bora alishinda Faisal Salum Abdallah, lakini kipengele cha mchezaji bora mwanamke alishinda Neema Machano, kipengele cha goalkeeper bora alishinda Mahmoud Al Hamis, na kwenye kipengele cha mchezaji bora chipukizi alishinda Rashid Mohamed, lakini kipengele cha kocha bora aliweza kushinda Ame Msimu. Hizo ni tunzo 6 ambazo zilitolewa kwenye msimu wa kwanza. Kuelekea kwenye msimu huu wa pili, tumefanya jitihada za dhati kabisa ili kuona tunafanya jambo hili kwa ukubwa zaidi, na tutashukuru wale wote ambao wameonyesha nia kutushika mkono kuweza kulifanikisha tukio hili. Na mpaka sasa tunavyozungumza tumefikia asilimia 50 ya kufanikisha tukio hilo kwenye msimu wa pili. Na tuliweza kulaunch kama ilivyo kawaida, na kwenye msimu huu tumeelezea kwamba tutakwenda kutoa tunzo 10 kwa wanamichezo wa Zanzibar pamoja na vyeti vya heshima viwili. Haya ni maendeleo makubwa kutoka kuwa na tunzo 6 hadi kuweza kufikia tunzo 10. Nadhani tumeongeza vipengele 4, na kwenye vipengele ambavyo vimeongezeka vimekwenda kugusa maeneo mengine tofauti tofauti. Nadhani nivitaje vipengele 4 ambavyo tunakwenda kuvigusa ambavyo hatuvigusa kwenye msimu wa kwanza. Kutakuwa kuna kipengele cha Superwoman. Hichi ni kipengele ambacho kinakwenda kuwagusa wanawake moja kwa moja. Tunajua jinsi gani ambavyo dada zetu, wadogo zetu, mama zetu wamekuwa wanajitoa kwa namna moja au nyingine kuweza kujitafutia kipato chao. Hali ya maisha tunaelewa sote jinsi ilivyo. Hivyo wanawake hatukutaka tuwaweke nyuma. Tumeamua kuthamini jitihada zao na tunakwenda kuwatunuku tunzo maalum kwa kile ambacho wao wanakifanya. Lakini pia kuna kipengele ni tunzo ya hisani. Hichi ni kipengele ambacho kitakuja kwa mara ya kwanza, ambapo kinakwenda kugusa michezo yote ambayo maybe haikupewa nafasi kubwa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo kwenye mwaka huu wa kwanza nadhani sisi tunakwenda kukigusa na tunaenda kutambulisha mchezo huo ambao tumepata nafasi ya kucheza ama wachezaji wamepata nafasi ya kucheza kwenye nchi yetu. Lakini kipengele chengine ambacho tunakwenda kukigusa ni Fair Play Award. Hii ni tunzo kwa ajili ya vitendo vya kiungwana kwenye michezo. Sote ni mashahidi, shirikisho la soka ulimwenguni limekuwa linasisitiza namna ambavyo kunahitaji kuwa na uungwana kwenye michezo. Kwa hiyo na sisi Farafa Heroes Award tumeamua kukigusa kipengele hicho Kwa hiyo tutakwenda kumthamini mtu ambaye anaonyesha nidhamu kwenye michezo.
Jambo kubwa. Tumekuwa tukishirikiana katika mambo tofauti tofauti, na wakati mwingine tunaonana katika mambo tofauti tofauti katika swala zima la kijamii. Sisi kama Zoe na mimi nikiwa kama mkurugenzi Kasim Suleiman, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba vijana pia wanapiga hatua katika mambo tofauti tofauti, kwa sababu huduma zetu ni za kijamii, na nakiri kusema kwamba asilimia kubwa ya wateja wetu inakuwa ni vijana. Na tukiangalia afya ni jambo la msingi sana, na michezo ni sehemu moja kubwa katika swala zima la afya. Kwa hiyo ni lazima tuweze kushikana mkono, tuweze kusukumana kuhakikisha kwamba tunafikia pazuri. Na inaaminika kwamba mara nyingi maradhi mengi ambayo tupo nayo leo yasiyoambukiza yanasababishwa na watu kula vibaya na kutokufanya mazoezi. Sasa nadhani kwa mwendelezo huu itakuwa ni jambo jema na itakuwa ni jambo kubwa la kutoa hamasa zaidi kwa watu wa michezo tofauti tofauti, hususan swala zima la mpira. Kwa hiyo ningependa kushukuru tena kwa mwaliko huu na niendelee kusema kwamba tutaendelea kusupport juhudi za nchi yetu hii kwa vijana na watu wa rika tofauti tofauti, kuhakikisha kwamba serikali yetu tukufu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwamba inasonga mbele katika mafanikio.
Sisi tunashukuru, mwaka jana tulishiriki katika mashindano haya kama ni wadhamini, na baada ya kuona mafanikio ambayo tumepata, tumeona umuhimu wa haya mashindano. Mara hii tumejitolea kuwa wadhamini wakuu wa haya mashindano na tutaendelea kuwashika mkono katika haya mashindano kila mwaka. Tunaona faida ambayo inapatikana kupitia mashindano haya, na tuwashukuru kampuni ya Farafa ambayo ilikuja mwanzo kutuelezea mashindano yao na kutupa umuhimu, na tumeona umuhimu huo. Tunawashukuru, asante.
Nyingine kushuhudia launching ya season 2 ya Farafa Heroes Award, jambo ambalo nilibahatika kushirikishwa tangu linaanza, tangu mbegu inaatikwa nilishirikishwa, nikatoa mawazo yangu, na mwaka jana nilishukuru kwamba yale mawazo ambayo yalianzia na wao na mimi nikatia mchango wangu yaliweza kuanza, lakini ni faraja zaidi kuona jambo lile limekuwa likiendelea na limekuwa likiendelea katika hali ya kukua. Mwaka jana kulikuwa na vipengele 6 na mwaka huu vimeongezeka 4 kuonesha kwamba hili jambo linakuwa. Lakini pili, sio tu kwamba linakuwa kwa kuongezeka vipengele, lakini linakuwa kwamba watu sasa wameanza kujua kwamba kuna Farafa Heroes Awards, na watu wameanza kujua kwamba Farafa hizo Heroes Award inakuja kila baada ya mwisho wa msimu, kwa maana kwamba sasa kuna matumaini, kuna matarajio kwamba angalau wachezaji watatunzwa, angalau kama alivyosema director wa Farafa, kwa CEO wa Farafa, kwamba pia wanajali wana michezo wa zamani ambao kwa sasa hawatunzwi. Inatia faraja kwamba angalau kila mwaka wachezaji ambao zama zao zimekwisha angalau watunzwe. Na mtu angetamani Farafa huko mbele isishie tu kwenye mpira wa miguu, iwe zaidi katika michezo mingine mingi tu ambayo iko hapa. Hapa Zanzibar hivi sasa kuna watu ambao wanamalizika kiumri wa kuishi duniani, lakini walicheza Gossage, walicheza Challenge, wengine walikwenda mashindano Olympic, wengine walikwenda mashindano ya Commonwealth, wengine walishiriki mashindano gani na gani, lakini hakuna watu ambao wanawatambua. Kwa maana nyingine, gap baina ya vijana wa leo na wa zamani haina muunganiko, haina linkage yoyote. Vijana wengi hapo ukiwauliza, wachezaji ambao walipita miaka 30 tu nyuma hawajui. Issue sio kwamba mimi sikuwepo au mimi sikuishi siku hizo. Issue kwamba kuna taarifa, kuna makala zinaandikwa, kuna watu wanatunzwa, wanaonekana. Kwa hivyo next level mimi nafikiri Farafa waongeze zaidi. Ningependekeza kwa mfano waongeze best sports writer, mwandishi bora wa michezo kila mwaka awepo, lakini kila mwaka kuna tuzo kwa ajili ya wachezaji bora wa zamani. Na kama nilivyosema, pengine mwakani Maandalizi yakianza sasa hivi, iwezekana hata pia kutunza katika michezo mingine. Lakini Farafa inapata faraja sana kwamba sasa hivi inakuwa inatambuliwa na jamii, na kwa sababu inatambuliwa na jamii katika kipengele hichi cha mpira wa miguu, ningeshauri sasa wakati umefika kwa ZFF nayo kuweka kalenda ya Farafa, ishu ya Farafa katika kalenda yao. ZFF ijue kabisa kwamba kila tarehe fulani ya mwaka au katika mwezi wa baada ya msimu kuna Farafa itakuwepo. Kwa hivyo nao wawe ni wadau wakuu wa hii dhana ambayo imeanza ili iweze kustawi na kukua. Kusema kweli, nchi inastawi, nchi inakuwa, nchi inapata hamasa kwa vitu kama hivi. Kwa hivyo tunapasa tuwepongeze Farafa kwamba wamebuni kitu na kinaendelea. Na sisi kama Zanzibar School of Health, nimevaa kofia mbili hapa ya mgeni rasmi, lakini pia kama ni mwenyekiti wa bodi ya Zanzibar School of Health, na kama alivyoahidi Birahim hapa kwamba tutaendelea kuwaunga mkono kwa sababu tunaamini hili ni jambo zuri, na mkija na fikra nzuri zaidi ya namna ya kusponsor hichi kitu, basi pia tutaweza kuunga mkono. Na mimi binafsi inshallah najitayarisha kama Alisale niweze pia kusupport, kwa sababu mimi maisha yangu yote nimekuwa mwanamichezo. Kwa maana sikubahatika kucheza, lakini nimekuwa mwanamichezo, sio mpira wa miguu tu, lakini na michezo mingine. Na kwa hivyo napenda kuona kwamba fikra kama hizi zinakuwa, na nitakuwa na wao ili kila mara wakikua tuwe na sisi tukue nao, ili tuone kwamba jamii inafaidika kwa kupata recognition. Recognition ni vitu muhimu. Wakati mwingine mtu anaweza akaona mambo mengine madogo tu, lakini cheti tu kinaleta faraja kubwa kwa mtu kuweza kuonesha, kuweza kuweka kwake. Wenzetu kwa ustaarabu wao, nilikuwa namwambia Farafa hapa kwamba hata kalamu ambayo imesainiwa jambo muhimu, basi unakuwa unaitunza, unaiweka, inakaa. Mimi nilipofanya kitabu changu cha mwanzo Jumba Maro, kalamu ambayo ilisainiwa kile kitabu mpaka leo kuja kwangu unaweza ukaiona, nimeitia kwenye frame kwa ajili ya kuona kwamba naweza kusema kwamba hichi kitu kimefanywa na kimebaki katika kumbukumbu yangu. Kwa hiyo mambo mengine unaweza kuwa na madogo, lakini cheti kinamuinspire mtu sana kwamba taifa au wenzako wamemtambua kama amefanya vizuri. Kwa hiyo Farafa wajue kwamba wanafanya jambo zuri katika jamii, na inshallah walikuze, waliendeleze. Wazungu wanasema the sky is the limit. Wakija na fikra za ubunifu, kwa mfano mwandishi bora wa michezo, naamini kutakuwa na watu wataunga mkono kwamba kweli kuna haja ya kuwa na mwandishi bora wa michezo, na watu wataanza kujinoa, Kisando watazidi kujitayarisha na wengine na wengine, ili awe mtu wa kwanza. Kila mtu atatamani awe mtu wa kwanza kupata zawadi bora ya mwandishi bora wa michezo, na ndio maana ZASWA waliopo hapa wote ni wana michezo, waandishi wa michezo. Tutaongeza value katika fani yetu ya uandishi wa michezo. Ingawa bado nasikitika kwamba ZASWA haijasimama rasmi kikatiba, lakini hiyo ni topic ya siku nyingine, tutazungumza siku nyingine inshallah. Nashukuru sana kwamba tumefika hapa, na mimi nashukuru kualikwa na nafurahi kutambuliwa kwamba ni mmoja katika watu ambao wangefaa kualikwa kwa ajili ya connection yangu na michezo. Na kushukuruni sana.